Yesu ya siku mbili. Naomba Yesu pokee sifa na utukufu. Ninamweka mtumishi wako mbele zako kwa siku zitakazoenda kutumika Bwana. Naomba Yesu umtie nguvu, naomba umtie mafuta Bwana. Sasa napenda kusema kwa ajili ya wakati wa neno Bwana, ninamwombea nguvu yako, ninamwombea kibali chako, ninamwombea utiisho Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ile atakayoenda kutufundisha yakanase kwenye fahamu zetu.
Watu wote pamoja na watazamaji wetu wanaotumia mtandao wetu wa Facebook kwa akaunti ya Mtumishi Ben, YouTube Mtumishi Ben, pamoja na Instagram wanatumia akaunti yetu ni Mtumishi Ben. Niwakaribishe wote mahali kokote duniani. Huu ni mwanzo wa semina zetu za mwaka huu 2019, kitabu cha Mwanzo mlango wa 30 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema maneno yafuatayo: naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia? Je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Mstari wa 22 mpaka 24. Kitabu hicho hicho. Twende mstari wa 22 mpaka 24. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, pata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Akamwita jina lake Yusufu akisema, Bwana aniongezee mwana mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema ni kujitenga na viashiria anavyotumia adui kufuatilia. Kujitenga na viashiria anavyotumia adui kukufuatilia. Nitafundisha kwa utaratibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga na viashiria vya adui anavyotumia adui au vinavyosababisha adui kukufuatilia. Sasa kabla sijaendelea, kiashiria ni kitu chochote au ni alama yoyote inayoonyesha kitu au kitu kilichoko mbeleni au ni nini kilichobebwa au kuna nini eneo fulani. Inaashiria. Kiashiria. Kiashiria, mfano barabara, kuna viashiria vya kona kali, kinaashiria mbele kuna kona kali, kinaashiria mbele kuna daraja. Lakini kiashiria pia hata kanisa, viashiria ni msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea viashiria ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ukiwa safarini ukafuatiliwa na adui. Maanake adui anavifahamu hivyo viashiria na vina uhalali na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtu mmoja mwenye upako. Sasa kwa hiyo tunaongelea viashiria. Tunaongelea viashiria ambavyo shetani anaweza akatumia kukufuatilia wewe. Shetani anaweza akatumia kwenye maisha yako kukufuatilia, ukaomba na kuomba, ukafunga, lakini kwa sababu anatumia, hujui anatumia kiashiria gani, bado akaendelea kukufuatilia. Ninafungua watu. Kina hata asubuhi nilikuwa naongea na mtu mmoja, ananiambia ninafanyeje? Umeshasimama na mimi sawa, lakini ninaona kila siku ninaendelea kupata tabu. Lakini nikagundua Bwana alikuwa ameshaniambia kitu gani adui anafuatilia, kiashiria gani, na nilipomuuliza akaniambia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiashiria kinaweza pia kuwa sababu ya kufika eneo husika. Mfano, kibao kikikaa barabarani kikaelekeza wapi liliko hekalu la Yerusalemu, pale kitakuleta hapa, kinaashiria liko upande wa juu mita 700 karibu na eneo fulani, unaweza kuja, linaashiria. Kwa hiyo kiashiria hata cha police station, kama umepata shida mjini, Na ni katika majiji makubwa. Unaweza angalia kiashiria wapi police station iko, kaenda unatafuta kibao chako. Bwana Yesu asifiwe. Niende mbele kidogo, 31 kitabu cha Mwanzo mlango wa 31. Bwana Yesu asifiwe. 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Umepata? Wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu. Kwa mali ya baba yetu amepata fahari yote hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haumtazami vema kama jana na juzi. Mstari wa 3. Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba yako, baba zako, kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Yakobo akatuma watu kawaita Raheli na Lea waje nyikani kwenye wanyama wake, akawaambia, naona uso wa baba yenu ya kwamba unitizame vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu mbele kidogo ili tupate maana nyingine. 31, mlango huo wa 31 mstari wa 22. Naomba nisome mpaka 32 niweze kueleza. Mstari wa 22 mpaka 32. Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia. Akatoa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gilead. Mungu akamjia Labani Mshami katika ndoto ya usiku, akamwambia, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima, na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gilead. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umeniadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri ukaniadaa wala hukuniambia nipate kuagana nawe? Uende zako kwa furaha na nyimbo na ngoma na kinubi, wala hukuniacha niwabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako. Mbona basi umeiba miungu yangu? Yakobo akamjibu akamwambia Labani, yaani baba mkwe wake, kwa sababu naliogopa nikasema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu. Kwa nguvu. Na awaye yote utakayemwona kuwa anayo miungu yako, yeye na asiishi mbele ya ndugu zetu, ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha kujitenga na viashiria ambavyo adui anaweza kuvitumia kuyafuatilia maisha yako. Yakobo, mnajua historia yake na kwamba alikuwa na wake wawili, mtu na dada yake, na alianza kuolewa Raheli akupata mtoto. Kwa hiyo Raheli akafika mahali akaanza kuingiza ukali, akamwambia nipatie mtoto, la sivyo nitakufa. Yakobo akakasirika, akamwambia unataka kunifanya mimi ni badala ya Mungu? Je, mimi naweza kuchukua nafasi ya Mungu? Tulipoenda mbele tukaona katika Yakobo na Raheli kumlilia Yesu, Yesu Kristo akamkumbuka, akampa mtoto. Huyo mtoto jina lake akaitwa Yusufu, maana yake Bwana ameondoa aibu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa kwa baba mkwe na anachunga mifugo ya baba mkwe, Yakobo akanotisi kwenye nyuso za watu. Alipomwangalia baba mkwe hamuitikii kama jana na juzi, anamsalimia shikamoo baba. Saa nyingine anafanya hivi. Kwa nini? Amemchoka. Yakobo akamlilia Yesu.
Kwa sababu na wakwe wale shemeji zake wanasema Yakobo amepata fahari kubwa, ametajirika kwa mali ya kwetu, sisi sasa tutakuwa maskini. Yakobo akajisikia vibaya, akachukua kundi akaenda kuchunga. Anachunga kundi lake na la baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alipokwenda kuchunga, Yesu akamtokea akamwambia, sasa hivi ndugu yangu, kwa hali iliyopo hapa, ondoka, nenda kwenu. Kumbuka Yakobo alikimbia kwao kwa ajili ya ugomvi wake na pacha mwenzake anayeitwa Esau. Nitakuwa sawa, si ndio? Kwa hiyo alipokimbia akakimbilia kwa mjomba wake. Baadaye mjomba akageuka mkwe. Sema amina nayo. Kama unaweza kukaa kwa mjomba baadaye kama mkwe ni jambo jema pia. Mali inarudi nyumbani hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye sasa Yakobo akawa anaondoka. Yakobo kwa sababu alishaona picha akakataa kuaga. Bwana akamwambia ondoka. Na alipomwambia ondoka, akamtuma mmoja aliyekuwa anachunga naye, akamwambia kamwambie Raheli na Lea wanikute huku, tunaondokea huku huku, haturudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uweke pause. Sikiliza. Yesu akikusemesha acha kurudi kwenda kuuliza. Mnanisikia? Sijui nimeelewa. Yesu akikuagiza kitu, wachana na kurudi kwenda kuuliza. Yesu amekwambia kitu, tekeleza kutoka saa ile ili uone baraka zake mbele yako. Watu wengi hapo ndipo wamekosania na Yesu. Yesu akisemesha wanaenda rudi tena kuuliza. Unaenda kumuuliza nani? Unaanzia safari pale alipokusemesha. Bwana asifiwe sana. Sasa naomba niendelee. Yakobo akaondoka. Siku nyingi baadaye ndipo baba mkwe akajua Yakobo ameondoka. Akachukua ndugu zake, Labani akachukua ndugu zake, manake wajomba zake na Yakobo tena, wakamfuata kwa siku 7. Wakaenda wakamkuta milimani. Walipomkuta milimani ameweka mahema, maana unaenda unalala mahali, unaenda unalala mahali, naye akaweka hema mlima wa Gileadi. Wakati amelala usiku, Mungu akamtokea Labani akamwambia, unisikilize, ninajua unamdhuru Yakobo, nataka nikwambie kitu kimoja. Yakobo hana kiashiria chochote kinachosababisha umfuate yeye kama yeye, usimwambie la heri wala la shari. Bwana asifiwe. Kumbe kuna mtu Bwana ameiba. Kumbe Labani alikuwa na miungu yake Bwana. Kumbe alikuwa na vimailizi vyake ndani. Kumbe alikuwa na vibuyu vyake Bwana. Kumbe binti yake ameiba ili vimlinde njiani. Pamoja na Yesu kuambia nitakuwa pamoja nawe, ameiba miungu ya baba yake. Kumbe Labani alikuwaga Bwana naye anao. Mwambie mwenzako Labani alikuwa anao. Sijautaja baba. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa hiyo kilichosababisha Labani awafate, kwa nini? Mungu wake ameibiwa. Kiashiria kinasababisha wafuatwe nyuma. Wanaenda nchi ya Kanaani, wanaenda nchi ya ahadi, wamepewa na baraka, lakini kuna mtu amebeba kitu cha kusababisha wafuatwe. Alipowapata akaongea kwa ghadhabu. Baada ya kuongea akamwambia, okay basi, umeamua kwenda kwenu, maana umewatamani ndugu zako mara nyingi, umenitumikia, nimekupa, kwa nini uibe miungu yako? Neno lililotoka ukiangalia 31 pale utagundua kuna shida. 31, huo mstari wa 31. Hapo hapo niliposoma 31 31 31 31, angalia. Umeona? Biblia inasema Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikisema usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu, na mtu awaye yote utakayemuona kuwa anayo miungu yako na asiishi mbele ya ndugu zetu, ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue. Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba. Anatangaza, angalia, anamwambia mtu atakayekutwa na kiashiria chochote cha miungu yako kilichosababisha utufuate auawe. Ni kweli Yakobo amebarikiwa, ni kweli ana watoto, ni kweli ana mifugo, lakini shetani ana uhalali wa kumfuata kwa sababu ya alichokibeba Raheli. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria. Kwani watu wangapi wamekuja mjini hapa lakini wana ringi ya babu, wanavaaga hapa? Watu wangapi?
Wengi unamuuliza hii aseme mbona kama ya chuma ya mkoloni, anakuambia nilipewa na babu ya babu yangu. Babu naye alipewa na babu. Yuko nayo. Alafu maisha ni magumu, ajui kwa nini. Amepambana, anapambana kuliko, lakini amebeba kamungu kwa kwao. Akilala anayo, akienda bafuni anayo. Kwa nini haitolewi? Kuna watu wanateswa na viashiria, walichanjwa na babu zao, walichanjwa na wazazi wao. Vile viashiria vinawatesa mpaka leo. Kifunguka wiki inayokuja anajiona yuko korokoro, yuko chooni, yuko analipa. Kwa nini? Viashiria vya adui alivyobeba. Kiashiria gani kinakutesa kwenye maisha? Kuna kiashiria gani kinakuwa na uhalali wa adui kufuata? Kitu gani? Kuna watu wana nguo za bibi zao, walipewa bibi yao wakati anakufa au hajafa, wameweka tu kwenye makabati au masanduku, zinakaaga haziguswi. Hii ni bibi alinipa, isije ikapewa. Unaipeleka wapi? Alafu uzuri bibi mwenyewe alikuwa anaruka na ungo. Kila siku unaota huko mawinguni. Bwana asifiwe sana. Kila siku unaamka umechoka, kumbe mchawi wako ni wewe mwenyewe. Kuna watu wanasema wameaga, wamekuja na vibuyu kutoka juu, wameweka hapo. Nilisikia mtu mmoja amesema ameaga, akaenda eneo fulani, akapata eneo la kujenga, akarudi kwao kwenda kuchukua udongo, akachukua na ndulele, akachukua na majivu, akaja akazungushia hilo eneo, anasema ninaweka ulinzi wa kwetu maana nimeaga. Kumbe kwao ni wachawi. Niambie, shetani atapungua huko? Kwa nini? Kwa nini apungue? Mauti kila siku zinamfuata. Kwa nini? Ana viashiria vya adui hata kama yuko kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anaanguka kifafa. Kila akija tukimwombea anapona. Kila akiondoka wiki inayokuja analetwa. Yaani analetwa ameshaanguka kifafa. Hivyo hivyo mwaka mzima tunamwombea. Siku moja nikamuuliza Yesu, niambie shida iko wapi? Kwa nini huyu mtu haponi? Kwa nini hii hali inamrudia kila siku? Nikakuta Yesu akaniambia kuna kitu alipewa amekiweka ndani. Baada ya mimi kufungua maombi saa 5 ameletwa na grupu la watu. Watu wamekata ndala zake kwa ajili yake. Maana hii wakati wa mama wamembeba, mwingine anakanyaga lapa lako linakatika. Sasa unatoka mbali huko na lapa moja limekatika kwa ajili ya mtu ameficha kitu ndani. Hiyo hali haimwachii kwa sababu kuna kitu. Na mimi ni alipofika nikaomba akafunguka. Nikamwambia niambie ukweli. Niambie ukweli. Una nini nyumbani ulichopewa kwenu au kwa mganga? Akajizungusha, nikamwambia nataka kujua ukweli. Akaniambia nakwambia kweli, ninalaliaga ngozi ya kondoo nimetoa kwa mganga, silaliagi godoro. Hivi sijui unanielewa? Ana ngozi ya kondoo ndio analaliaga. Haruhusiwi kulalia hata akilala kwenye godoro, aiweke hapo. Si kuna watu wanalalia mifupa ya kitimoto kwa ajili ya kuogopa majini hapo. Naweka na mfupa mwingine umeweka hapo. Weka na kichwa ya kitimoto. Weka tu. Au fuga kitimoto kaa nao huko ndani. Uoga wa nini wakati Yesu? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kifafa akimuishi kwa sababu ana ngozi ya kondoo ya mganga wa kienyeji. Najiuliza kwa nini mtu afunguliwe? Kumbe shetani anamfuatilia maana ana uhalali. Akaniambia nipe mtu mmoja ambaye ana hii tukaichome. Nikamwambia waliokuleta nani ambaye ana hii? Akamtaja mama mmoja. Nikamwambia sasa sikiliza, uwe wakili mwaminifu. Kuna silaha ya adui anayo. Nendeni mkaichome. Wamefika, baba akatoa ngozi. Hiyo ndio analaliaga. Kwa kila siku anaanguka kifafa. Kwa nini? Shetani ana uhalali maana kuna kiashiria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Raheli akabeba miungu ya babake. Raheli akaenda nayo pamoja na kwamba wanaenda safari, lakini bado wakafuatiliwa kwa sababu amebeba miungu ya babake. Hata majina haya Haya majina haya tuliobeba ya babu, ya bibi, ya mjomba, hayo na haya inategemea alikuwa amebeba roho gani. Una uhalali wa kufuatiliwa na roho zake. Kama alikuwa mwibaji, unaweza ukajikuta mtoto amezaliwa anaiba kuanzia kliniki, anapelekwa kwenda kuning'inizwa. Wakati ananing'inizwa anamuibia nesi kalamu. Jina la baba la mjomba au la shangazi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mjomba alikuwa mwizi, hujawahi kuona, na mtoto ni wa jina la mjomba. Kwa hiyo wakati nesi anamning'iniza, anaingiza mkono tayari anaenda na kalamu. Ile roho iko juu yake, ana kiashiria cha adui cha jina la mjomba. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana wakati unapokuja kwa Yesu uje mzima mzima, usije nusu. Njoo mzima mzima kwa Yesu, njoo mzima mzima ili Yesu akuhudumie. Ukiamua kuja kwa Yesu njoo mzima. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini mchawi akifika eneo fulani anajua mchawi mwingine alipo? Kuna kiashiria. Zamani nilikuwa nakuta kiatu kimetundikwa kwenye barabara, si kiatu kama cha mtoto, si mnakumbuka? Kinaweza kikavuka. Hasa nikauliza maana yake, nikaambiwa maana yake wadau wala madawa kulevya hapo kuna mahali wanayapata. Niliambiwa hivyo. Kinaashiria. Kinaashiria kwa hiyo wakija watu wa sampuli ile, maana yake hata na shetani ana viashiria vyake. Na wewe una kiashiria cha Roho Mtakatifu, sio machale. Ukisikia mahali mzigo ndani yako wa kuomba, unasikia Roho Mtakatifu anakuhimiza, anakuhimiza, hicho ni kiashiria uingie mbele za Yesu, halafu mlilie Yesu, Yesu afanye jambo. Hicho ndicho tulicho nacho. Mstari wa 18 kitabu cha Mwanzo mlango wa 35, mstari wa 16 mpaka wa 18, mstari wa 16 mpaka wa 18. Wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na uchungu wake ulikuwa mzito. Kawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalishaji akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini baba yake alimuita Benjamin. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anapata mtoto wa pili, lakini kwa sababu aliiba miungu ya baba yake, bado shetani ana uhalali wa kumfuatilia. Bado mauti inakuja kumkumba Raheli kwa sababu amebeba, aliiba miungu ya baba yake, na miungu ya baba yake iliambiwa atakayekutana naye lazima afe. Hivi unanielewa? Watu wangapi uchumi wao umekufa kwa sababu ya miungu waliokuwa wamebeba? Watu wangapi maisha yao ya rohoni na ya mwilini wamekufa wapo duniani kwa ajili ya miungu? Unisikilize, Raheli alikuwa amechelewa kupata mtoto, na alikuja kupata mtoto akamwita Yusufu, akasema Bwana ameniondolea aibu. Oh, lakini nataka nikuambie, wakati Bwana anamuongezea mwingine akafa, kwa sababu alikuwa amebeba kiashiria cha adui. Kifo kwa nini kimfuate Raheli tena wakati anajifungua? Na nataka nikwambie ili ujue kulikuwa na shida. Acha nikwambie Bwana, baba yake akajua mtoto anaitwa Benoni, na Benoni inaungana huyu mama aliyempa ili jina, bado anafuatwa na ile miungu, anafuatwa na kifo, maana ana viashiria vya adui. Akambadilisha jina. Nilikwambia hata habari ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Akajua mtoto akiitwa Benoni hawezi kuishi kwa sababu tayari miungu ile ambayo ilikuwa ameiba inamfuatilia. Ajua akiitwa Benoni afiki mahali na anakufa. Wanaenda Kanaani, wana ahadi za Yesu, lakini Raheli hakufika kwa ajili ya alichokuwa amebeba. Amebeba kiashiria chake. Akiitwa Benoni naye atakufa, wacha aitwe Benjamin. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hayo yote, pamoja na kwamba Yesu alimfungua tumbo, lakini shetani akawa na uhalali wa kumuua kabla hajarithi matunda ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu alibeba miungu ya baba yake. Alibeba miungu ya baba yake. Ndio maana ni hatari sana. Ujiangalie kuna kitu gani ambacho umeokoka hujaachilia. Inawezekana ni kwenye asili za kwenu. Uangalie ni kitu gani bado ambacho kinamwashiria adui kukufuata kila siku. Akafika mahali akapata mtoto wa kike, akapata mtoto mwingine wa kiume. Wakati anamfurahia yule anayemzalisha anamwambia, usikiliza, umepata mtoto mwingine huyo, lakini yeye kumbe hamuoni kwa sababu alikuwa amebeba miungu na miungu imeapa nitakufa naye. Hatima ya maisha ya watu Imebebwa na bendera uliobeba. Kiashiria ni kama bendera. Umebeba bendera gani kwenye maisha? Umebeba bendera gani? Kuna watu wamekuwa maskini sio kwa sababu wamependa kuwa maskini. Wao wazazi wao walienda kwa waganga wakapewa jiwe, wakaambia familia yako itakuwa kama mawe, nenda kafukia hapo nje, hakuna mtu atakayewatingisha. Ukipeleka shuleni hayaelewi maana yamebeba mawe. Ukiyapeleka kazini hata mashine haliwezi kuoperate maana ni jiwe. Ukipeleka kwenye biashara linaingiza hasara maana ni jiwe. Hayaendelei, hayana, yanakaa huko ndani yanasubiri mzazi anajenga chumba kimoja, mengine yana ndevu kubwa kuliko za kwangu, yanakaa huko ndani kwa sababu hayana mahali pa kwenda maana ni mawe. Amina, amina. Sitazamii sana kusikia amina hata mimi. Watu unauliza kwa nini watoto waolewa wako hapa? Kwa nini watoto haya mwingine ana kitabu mwanaume mpaka kimekuja huku? Tunampimia mashati ya kaunda kwa sababu tumbo zitayapasua. Lakini haoi. Haoi kwa sababu wewe ndio ulienda kwa mganga ukaleta jiwe ukafukia hapa. Kwa hiyo hili ni jiwe lako unakaa nalo. Kwa hiyo una kiashiria cha adui nyumbani kwako. Watu hatujengi, wao tumekuwa. Sikiliza, hamjengi kwa sababu ya viashiria. Unisikilize, naomba nitoe ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina, sema amina. Nyumbani kwetu kijijini, babu yangu alikuwa mfugaji, babu aliyemzaa baba. Kwa hiyo alikuwa na marafiki zake wafugaji wa Kimasai. Kwa hiyo kwa ajili ya mifugo wakaenda kwa Waigwanani. Babu akawa na mifugo ya kutosha, akawa na mifugo ya kutosha, akawa na watoto wa kutosha. Na tuko wengi kwetu, maana mtu mwenye wake wachache ni wake wawili. Kwa mama mmoja watoto wachache, watoto 9. Ndio. Kwa hiyo babu akiwa na wake wawili ana timu nzima, akiingia uwanjani ni filimbi, watoto sasa na wao wakazaa. Kwa wakawepo wengi. Lakini kumbuka ana mifupa ya kulinda mifugo, kiashiria cha adui. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ile mifugo na yule mwenzake naye, tena mwenzake nitakuja kukuambia kitu cha ajabu, aliyempeleka kwake kumekuwa mifupa as we are talking, tunavyoongea hakuna mtu mwenye nyuma, hakuna mwenye mbele, wote mifupa. Kwetu wacha baba wa afya, siku anakufa mifugo si ilikuwa inalindwa na mifupa ya babu baba, lakini hamna mtu anajua. Ikagawiwa baba zangu wadogo na wengine waliuza ng'ombe 100, unauza kwa siku 7 na hela unakula kwa siku 7. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo tunakuja kujuaga tu sisi ni maskini. Hakuna mfugo, hata kuku akifugwa afugiki. Yaani hata ungeleta kunguru mlafi hataki hapa. Kukawa mafukara, na kijijini walikuwa wanaonekana kwetu ndio kuna watu matajiri. Maana kulikuwa na hizi nyumba za tembo zile za kukandika na paa moja ya bati inaangalia hivi. Atenga nusu eka au kuteni ekari ya kuzika watu. Lakini amefukia mifupa. Lakini nani amemwambia weka hapa uruwajani? Mifugo itastawi. Mifugo itastawi. Ngoja aondoke. Kwa nini adui asifuatilie watu? Watu wengine kwetu wamepigwa shuleni, piga mpaka wakapigwa kipindi kile, walimu mnapiga walimu 20 mnapiga mtu mmoja, hajui kusoma. Ukimaliza ndio umemharibu kabisa. Unamuuliza hii ni nini? Anakuambia kikombe. Kwa nini mifupa? Kiashiria cha adui kwamba watu wawe mifupa mikavu. Hoja sikia Biblia inasoma, tabiri juu ya mifupa mikavu ipate kuwa watu hai. Na leo tunatabiri juu ya mifupa mikavu itakuwa watu hai katika jina la Yesu. Watu wakateseka, watu wakapita pagumu, tukakaa mjini hapa, lakini mifupa mikavu. Utajenga huko lami, lakini sio pale. Tumekaa mpaka Yesu alipokuja kuniambia kuna nini, na mimi nikamfuata baba yangu, nikamuuliza baba, nimeambiwa Yesu ameniambia 1 2 3. Ni mtu mmoja mnyenyekevu sana, nampenda sana huyo mzee. Akaniambia ni kweli. Akaniambia ni kweli. Baba yangu, yani baba yake alileta mganga. Kumbe kuna mtu mpaka tumekuja na kuja, ndio nikamuuliza baba. Na mimi nikaja, tulikuwa tuna utumishi tunaomba nao, tukaanza kumlilia Yesu, tukafunga na kuomba, ndipo wakaanza kufunguka. Leo hii ukienda, oh, ni Afrika Kusini ndogo, hizi Sipati kazi, mifupa mikavu. Nikaingia kwenye magoti. Ndipo Yesu akatukumbuka ukweli. Hata akakilima ngogwe wako eti wako wengi. Wengine si walikosa shule maana tuko wengi. Si ndio? Kwa baba wadogo na nini? Lakini nakwambia akilima ngogwe tu, analima kieka kimoja cha nyanya na anakupigia sawa. Kwa nini? Kiashiria kimeondoka. Na leo kiashiria kitaondoka kwako katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kiashiria gani kinakufuata? Maana naishia hapo. Sisomi tena, pengine nitaendelea kesho. Kiashiria gani kinafuata? Hivi hapo ulipokwama ambako adui anakufuatilia hapo kila siku, kuna kiashiria gani anafuata? Raheli kilichomuua mpaka mtoto akabadilishwa jina ni kwa sababu alikuwa na kiashiria cha miungu ya babake. Aliiba moja ya tunguli ya babake akaenda nayo. Kiashiria cha adui. Na akaja akafa. Mpaka mtoto ikabidi abadilishwe jina, badala ya kuitwa Benoni akaitwa Benjamin. Maana angeitwa Benoni ile miungu ingekuwa na uhalali naye. Majina haya nayo ni viashiria. Ndio maana mnisamee, lakini unakuta mtu anaitwa Tabu na anapata tabu kweli kweli mjini na mashambani. Kwa nini? Kiashiria kilichopo juu ya jina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiashiria gani kinawafuatilia kwenye familia? Anzia kwenye familia. Kiashiria gani kinakufuata wewe person? Kiashiria gani? Kwa nini adui anakufuata? Anafuata kiashiria gani adui anakufuata? Kipi ameona kwako kinachosababisha kung'ang'ania? Usiku yupo, mchana yupo. Bwana asifiwe sana. Kuna nini kinafuatilia? Nini ishara ya hivyo vitu? Kitu gani kinatafuta ishara? Lazima tuwe wa kweli. Sisi ni Wakristo, tumeokoka, tunamjua Yesu, tuangalie kuna shida wapi. Kwa nini adui ananifuata kila siku? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho. Yesu, ninakushukuru. Ninaomba niishie hapa kwa sababu ni saa 12. Na hii ni semina Bwana. Ninanyenyekea chini ya miguu yako. Nimefundisha vile ambavyo umenisaidia Bwana kuhusu viashiria vinavyosababisha adui shetani kufuatilia watu. Nimetoa mifano michache ile Yesu umenisaidia. Na mimi ninakubariki Bwana kwa ajili ya watoto wako waliosikia. Na sasa Bwana ninakusihi, mfalme wa mbinguni, wasaidie kila mmoja ajue ni kitu gani kinakuwa kiashiria cha yeye kufuatiliwa. Kwa nini uchumi wake hausongi mbele? Kwa nini huduma yake haisongi mbele? Kwa nini maisha yake ya rohoni na ya mwilini hayasongi mbele? Kwa nini magonjwa hayaishi kwake? Yesu, tupe ufahamu wa rohoni na mwilini. Na kusihi Bwana, tangu sasa neema yako kupitia somo hili ikawe kubwa kwa watu kufunguliwa, kutengwa na viashiria vinavyosababisha adui kuwafuatilia, katika nguvu ya jina la Yesu. Amen.
Magonjwa na mateso yanayofuatilia kila kiashiria ambacho ni sababu, Bwana wa majeshi, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu ya Yesu, inaachilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu juu yako, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu ili kufuta viashiria na uhalali wake, tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, ninaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, tunaachilia damu ya Yesu wa Nazareth, tunajitenga na kila mauti inayofuatiliwa na viashiria kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Wewe ni